Sio Edwin Watenya Sifuna tena machoni pa wafuasi wake, bali ni Edwin Wakenya Sifuna. Saa chache tu baada ya kuzindua kapu la pesa za kampeni maarufu kama Paybill, Wakenya zaidi ya 9,400 walimiminika huko mithili ya siafu. Wa chini zaidi akitoa shilingi 1, huku wa juu akitoa shilingi 5,000. Na wakati jua lilipokuwa likizama, pochi la kampeni ya urais ya Sifuna lilikuwa na shilingi zaidi ya 500,000 hata kabla ya kuonesha rasmi nia ya kumng'oa Rais William Ruto Ikulu. Matukio ya jana yanaibua kumbukumbu za Ol Kalou ambapo wakazi walichanga changa sarafu za kumi kumi, kiasi cha mchanga na kutia kuni zaidi ya 10 kwenye moto wa kampeni za ubunge wa Stanley Ngotho ambaye mwisho kwa kishindo alishinda uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Kulingana na wakazi hao, baadhi ya pesa walizomchangia Ngotho walipatiwa kwenye kampeni nyingine na mpinzani wake, huku hatua yao ikiibua mjadala mpya wa iwapo Wakenya wameanza kuchoka na siasa za milungula ama vipi.
My raising funds from the public put me in a position where I was answerable to the public. That when you raise money from people, it positions you to be answerable to them. Wewe ulichukua pesa yetu. Hakuna kitu inauma mwananchi kama mwanasiasa mwenye amekula pesa yake. Wewe ulikula pesa yangu wewe. So you see, and that is why Kenyans are always concerned about my political journey.
David Morara Kebaso ni sura halisi ya wanasiasa walioanza kuomba ufadhili kutoka kwa Wakenya katika miaka ya hivi karibuni. Katika kilele cha maandamano ya kwanza kabisa ya Gen Z, Morara alipokea shilingi zaidi ya milioni 6.5. Aliposhambuliwa vikali, alilazimika kurejesha hela alizotumiwa. Kisha kaja jaji mkuu mstaafu David Maraga ambaye baada ya kuzindua pochi lake mwezi Julai mwaka uliopita amekusanya milioni 8 kutoka kwa michango inayoanzia shilingi 10. Hivi je, huu ndio mwelekeo mpya wa kisiasa?
If members decide to make contributions to somebody like Sifuna or somebody like any other of the other presidential candidates, if they want to fundraise or crowdsource, it will be a desirable happening for me.
When citizens finance a candidate, they own that candidate.
Is either uchague Wakenya wakuchague ama Wakenya wakuchangie.
Miaka nenda miaka rudi, swala la ni kina nani wanaofadhili kampeni haswa za urais za mwaniaji yeyote limegubikwa kwenye giza totoro. Wakati wote imekuwa ikidaiwa kuwa mabwanyenye kadhaa ndio wanaofadhili pakubwa kampeni za urais ili baadaye wapatiwe kandarasi nono. Hivyo basi, badala ya viongozi kuwatumikia Wakenya, wanawatumikia wafadhili wao wachache baada ya kufadhiliwa. Sifuna jana alikataa posa na pesa ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akisema heri shilingi 10 10 kutoka kwa Wakenya milioni 10 kuliko shilingi bilioni 1 yake Atwoli mmoja. Na sasa maswali yameibuka kuhusu manufaa ya shilingi hizo kumi kumi kutoka kwa watu tofauti tofauti badala ya bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja.
When you fundraise from the public, they raise their expectations. And when they raise their expectations, their accountability measure against a leader who they funded is very high, as opposed to a leader who gave them money. Because a leader who gave them money, they say, well, huyu mtu wenyewe alitumia pesa mingi, ukisikia ameiba, wacha ajirudishie kidogo, wacha ajioshe, you know? Wacha kwa Kikisii tunasema tigare ng'urera. Kweng'urera ni kujitibu.
Itakumbukwa mfumo huu wa wanasiasa kuchanga badala ya kufadhiliwa na mabilionea umejaribiwa awali, japo sasa unaonekana kuwa mfumo wa kutegemewa tofauti na awali. Baada ya David Maraga alipokuwa jaji mkuu kutupilia mbali ushindi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2017, Wakenya watamkumbuka kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na bango hili. Kando na siasa, Wakenya watakumbuka mchango wa walioathirika na baa la njaa katika sehemu za Turkana pamoja na mchango wa sisi kwa sisi wake mcheshi na mwanasiasa Eric Omondi.
Matukio haya sasa yameibua mjadala mpya kuhusu mustakabali wa ufadhili wa kampeni nchini.
David Muthoka, NTV, Nairobi.